Siku ambaye ninamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na tegemeo katika maisha yangu. Amekuwa akinifunza kwa moyo wangu nisiogope kwa sababu ako pamoja nami. Amekuwa akinifunza ya kwamba yeye hataniacha, ako hapo karibu nami. Na ndiposa siku ya leo nimependa nije tuzungumze. Tusichoke kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Tusichoke kutenda mema ndani ya huyo Mungu. Hata kama watu watasema hakuna Mungu, hata kama watu watasema Mungu sijui alipitwa na wakati, kaa ukijua ndani ya moyo wako kuna Mungu ambaye alikuumba na hawezi akakuacha hata siku moja. Siku ya leo nataka tujifunze maandiko kutoka kitabu cha pili chake Biblia, ambaye ni kitabu kinaitwa Kutoka, ambaye ni vitabu za Musa. Hii kitabu ya Kutoka ni wakati ambaye wana wa Israeli walitoka katika nchi ya Misri, wako tu njiani. Na ndiposa nataka tujifunze, kwa sababu kuna watu saa hii wako katika barabara, wajafikia ule ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kuna saa hii watu bado wako jangwani, ambaye wajaweza kufikia ile nchi ambaye Mungu alitupatia, nchi ya ahadi, ambaye imejaa maziwa na asali. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 5. Kuna watu bado hawajaifikia hata kukaribia ule mlima ambaye ni mlima mtakatifu. Kuna watu ambaye hawajai mkaribia Mwenyezi Mungu, wakasikia Mwenyezi Mungu ni nani ndani ya maisha yao. Leo hii ndiposa nataka tuweze kuona ni nini ambaye imefanya watu wengi hawajamfikia huyo Mwenyezi Mungu. Na hicho kitu ambaye kimefanya watu waweze wakamfikia, tutakifanya nini? Siku ya leo ni mimi na wewe na neno la Mwenyezi Mungu tukiyazungumzia. Tunaanzia kitabu cha Kutoka 14 kuanzia mstari ni wa 13 tupike mstari wa 17. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyo waokoa. Maana hawa wa Misri mnawaona leo, au mtawaona tena. Katika maisha yetu Mungu anatuambia tusiogope, ni kwa sababu ya ile mateso tunapita. Nilisema siku ingine ya kwamba huwezi ukamuona Mungu kama hujapatana na matatizo. Huwezi ukamuona Mungu kama hujapanda milima ambaye ni milima ya maisha magumu. Hauwezi ukamuona Mwenyezi Mungu. Huwezi ukamuona Mwenyezi Mungu kabla hujapata na watu wa kukudhihaki, kwa sababu hata Yesu mwenyewe ndiposa tupate ukombozi, yeye mwenyewe alipokea kudhihakiwa. Hauwezi ukamkaribia Mwenyezi Mungu ukiwa wewe mwenyewe haujapatana na watu wa kukutukana na huyo Mungu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alitukanwa na huyo Mungu ili tuweze kupata ukombozi. Huwezi ukamkaribia Mwenyezi Mungu ukiwa hujaona kama njia ambayo umekanyanga imefika mwisho, kwa sababu hata Yesu mwenyewe Kristo alifika mwisho mpaka akaambia akasema, "Hey Mwenyezi Mungu, hiki kikombe kama ni mapenzi yangu kiweze kunipita, lakini kama ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu na yakatimie." Na ndiposa tukapata ukombozi. Na hapo sasa ndio tunaambiwa Musa akawaambia Waisraeli, msiogope, kwa sababu hao watu mnaona ambaye ni maadui wa Misri ambaye wametufuata, hao watu hakika hamtawaona tena. Usiogope mateso, kwa sababu wakati wewe mwenyewe uko ndani ya Mungu. Usiogope kudhihakiwa wakati wewe uko ndani ya Mungu, kwa sababu hao manyanyasiko ambao unapita hautayaona tena. Usiogope wakati ambaye shetani amekuletea vitisho. Usiogope wakati ambao umetishiwa maisha yako, ambao unaambiwa utaendelea. Usiogope, kwa sababu watu, Yesu aliulizwa kama wewe ni mwana wa Mungu na uko na njaa, badilisha mawe yawe chakula. Lakini hiyo haikuweza Yesu kumfanya kuwa yeye si mwana wa Mungu. Akamwambia hatuishi kwa sababu ya chakula tu, ila tunaishi kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, tunaishi kwa neema.
Akaambiwa atajirushe. Akasema, maandiko inasema ya kwamba tusiye tukamjaribu Mwenyezi Mungu. Na ndiposa hapa tunaambiwa tukae imara. Kaa imara hata wakati unaona mambo ni mabaya. Dada yangu, ndugu yangu, kaa imara ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anakutazama. Tunaambiwa tukae imara, tusiogope. Tusiogope yeyote ambaye shetani amekunenea. Unapoamka amekunenea, utawahi endelea. Wakati amekunenea kwa watoto hawataweza kusoma. Wakati amekunenea kweli, hii mwaka naona mwaka wangu ni mbaya. Hakuna kitu kama hiyo. Mshukuru Mwenyezi Mungu na usiogope, kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Nawe mwenye amekufanya ukae mahali ulipo, hautamuona tena. Huyo adui ambaye amekuzunguka, huyo adui anafanya wewe hata huwezi ukalala, na kuhakikishia siku ya leo hautamuona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Imagine, Mungu anajua akiwa mbinguni, anajua wewe unanyanyasika. Mungu akiwa mbinguni anajua umezungukwa na milima ya mateso. Mungu akiwa mbinguni anajua uko na mkondo mrefu ambaye ni wa maadui. Mungu anachokitaka tu ni kitu kimoja, ambaye ni kukwambia wewe mwenyewe utulie tu, kwa sababu anakupigania. Ndugu zangu, dada zangu, ikiwa Mungu ananipigania, ni nini ambaye nitaogopa? Kwa sababu ukiangalia Yeremia 1 mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukupigania, na ni mimi nimesema. Kama Mungu amesema yeye mwenyewe ataweza kukupigania, ni nini ambaye inafanya unakuwa na wasiwasi? Mungu ukimwamini Mwenyezi Mungu, kaa ukijua mahitaji yako yote yako katika mikono yake. Kazi ya Mungu tu ni kulilisi iweze kuingia kwa mikono yako chochote ambao unakihitaji. Lakini ile kitu unakihitaji, ukaa ukijua ya kwamba ni kitu ambaye kinampendeza Mwenyezi Mungu ama kinamtukuza huyo Mwenyezi Mungu ama kinatukuza jina lake, hicho kitu ukikingojea utakipata. Kile ambao umenyang'anywa na adui, kaa ukijua Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kukupatia kile kitu. Mungu ako na uwezo wa kutendea mema. Mungu ako na uwezo. Usiangalie mwanadamu. Hata kama umepewa vitisho kazini, utafutwa kazi. Kaa ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye alimtoa mwanaye Yesu Kristo akawa njia kwetu. Hata kama utafutwa hii kazi, labda Mungu aliona hii kazi haina utukufu kwako, akaweza kukupatia kazi ingine mbele. Maandiko yanazidi kuniambia wakati Musa alikuwa katika nchi ya Misri, akiwa mahali pale, Farao alikuwa mgumu, moyo mgumu. Hata akiongea na Musa anawaambia kweli nitawaachilia. Baadaye moyo wake unakuwa mgumu. Maandiko inaniambia kwamba Mwenyezi Mungu ndio alikuwa anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili aweze kutukuka katika hili jambo. Kuna mambo sahi Mungu ameachilia ndani yako yawe magumu, ndiposa baadaye akuja atukuke wakati utakuwa umepenya, wakati utakuwa na ushindi, wakati utakuwa Mungu amekuinua. Hata maadui wanasema hata kama ameinuliwa, muache ainuliwe, kweli alipita mateso. Na ndiposa Mungu akasema sitakubali mujaribiwe kuliko kupita nguvu zenu. Sitakubali mujaribiwe kuliko imani yenu. Kuna Mungu katika mbingu. Kitu kimenifurahisha katika hii maandiko ni kwa sababu anasema ya kwamba hicho kitu ambaye kinakusumbua hautakiona tena. Huyo adui anasumbua maisha yako hautamuona tena, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Hebu angalia hili jambo. Musa anaanza kulilia Mwenyezi Mungu, wale walionituma. Angalia Farao amewaachilia. Hakika tumetembea saa hii mbele yetu kuna bahari ya Shamu. Angalia maadui ndio hawa wakiwa wakali wanatuandama. Mwenyezi Mungu nifanye nini?
Angalia vile watu walikuwa napiga nduru wakiangalia maadui zao nyuma yao. Mungu akawauliza, kwa nini mnanililia? Kwa nini mnanililia? Ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Wewe unashangaa naendelea mbele wapi? Na huko mbele ni mbali ya Shamu. Wakati wewe mwenyewe uko na shida, wacha kuangalia shida, angalia mbele. Wakati umezungukwa na adui, wacha kuangalia adui, angalia mbele. Na hakika ule msalaba unaweza kukuokoa. Msalaba utakuokoa. Kwa sababu tukiangalia, nikizungumza mambo ya msalaba, kumbuka wana wa Israeli walipewa njia na pimbo yake Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa amemkabidhi Musa katika nyumba ya Aaron. Na Yesu Kristo alisulubishwa tena kwa hiyo mti ambaye ni msalaba. Kwa hivyo tuache kuhangaika. Tuangalie Mwenyezi Mungu. Hata milima, hata wakati unaona ni kama wewe si kitu mbele ya watu, kaa ukijua ya kwamba wewe ni mkitu mbele yake Mwenyezi Mungu. Wacha kujidharau. Haijalishi ulianzia wapi, haijalishi ulianzia kwa position kani. Muangalie Mwenyezi Mungu. Inua fimbo yako na kuinyoosha juu ya bahari, maji yatakawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Huyo ni Mwenyezi Mungu ananena. Anasema ya kwamba kwa nini mnanililia? Kwa nini mnanililia? Ambia wana wa Israeli waendelee mbele kwa sababu yako pamoja na wao. Wakati uko katika shida, kaa ukijua Mungu ako pamoja na wewe, hajakuacha. Katika Yeremia 15 mstari ni wa 20 na 21, maandiko yanasema ya kwamba na katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukuokoa na kukukomboa. Tumekuwa na wasiwasi, tumekuwa na manunguniko ndani ya mioyo, tunakuwa kani kama tunaona hakuna Mungu. Ndugu yangu, nakwambia siku ya leo, kaa ukijua kuna Mungu ambaye alikuumba, akakuweka pumzi, akakuweka hapa duniani. Mungu anafanya unaongea, Mungu anafanya unatazama, Mungu amekupatia uwezo wa kutembea, Mungu amekupatia uwezo wa kusikia, Mungu ambaye amekupatia uwezo wa kushika na mikono yako. Hakuna Mungu mwingine ila ni huyo peke yake. Na hata tukuwe na ujuzi namna gani, hakuna siku tutaweza kufanana naye Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba hata wakati Daudi Mungu alimjibu maombi, alisema ya kwamba hata kama Mungu umeweza kunijibu maombi, kuna jambo ningependa kukuuliza, kuna mawaidha mimi mwenyewe ningependa kukuuliza. Lakini aliogopa ule malaika mwenye ako mbele ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa na upanga mkali. Daudi alimuogopa, hangeweza kumkaribia. Kwa nini hatuwezi tukaogopa Mwenyezi Mungu? Na akiachilia huyo malaika tu anatuangamiza asubuhi. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba usimpende mtu mwingine ila Mungu Mwenyezi Mungu. Usipende kitu chochote kuliko Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye wivu. Na ndiposa unaona anaambia wana wa Israeli, endeleeni mbele. Mungu alijua ya kwamba hapo mbele, hata ingawa kwa macho ya wanadamu hakuonekani njia, lakini kwake Mwenyezi Mungu kuna njia. Wewe wakati unateseka, wakati inafika wakati wa hauna kodi ya nyumba, Mungu Mwenyezi akiwa mbinguni anakuangalia, lakini kwa sababu humulilii, naye Mungu anakaa kando akuangalie, wewe uwezo wako utakupikisha wapi? Mlilie Mwenyezi Mungu, mlilie Mungu. Mungu aonaye kwa siri ataweza kukulipa, ataweza kukuinua. Na wakati tunapomlilia Mwenyezi Mungu, wakati tunapokaa katika huyo Mungu, huwa tunaonekana ni kama hatujielewi, lakini tunajielewa. Maadui zetu watakuwepo tena, matatizo ya dunia hayatakuwepo tena. Hata kama unafanya kazi ya inakani, hata kama ni ya dharau, inaenda kufika mwisho na Mungu atakupatia kazi ingine. Ni kwamba ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya hautaiona mbele yako Tena. Ni kwa nini Mungu aliambia wana wa Israeli hao maadui hamtawaona tena? Maandiko yanasema ya kwamba wakati waliwafuata, baada ya muda kidogo, wale maadui zao tena walionekana ufuoni wakiwa wamekufa. Kuna adui yako Mungu amepanga kuua kile ambaye anakupangia. Adui wako Mungu amepanga kuteketeza mipango yake yote yale ambaye amekupangia. Lakini wewe hapa unaanza kusema kweli hakuna Mungu, kwa nini nini? Hapana, wacha tumuone Mwenyezi Mungu. Ako na uwezo, ako na nguvu, ako na nguvu na anatupenda. Upendo wake kwetu ni mkuu, na Mungu wa mbinguni akasiti kuwaonekania na kuwatenda mema, kwa sababu yeye alisema ni mwaminifu. Amen and amen. Asante Mungu.